Kuna vitu mbalimbali vinatuzunguka katika maisha. Kuna vitu mbalimbali tunakutana navyo lakini hatuvijui kiundani. Lakini kupitia mtandao wa Best Life Online, wacha nikujuze vitu mbalimbali kuhusu mwili wa binadamu. Mwili wako ni wa kushangaza sana. Ni nyumba ya kila kumbukumbu ambayo umewahi kuipitia, na pia mwili wako ni nyumba yako ya muda wote unayoijua kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Tafiti zinaonyesha mwili huwa unakuwa mrefu wakati wa asubuhi zaidi ya unavyokuwa usiku. Hii ni kutokana na pressure inayokuwa kwenye joints au maungio kwa wakati wote wa mchana. Ukiwa unafanya kazi, pressure hii huwa inapunguza urefu wa kama inchi moja hivi. Tunaambiwa watoto hukua zaidi nyakati za joto kuliko nyakati za baridi, lakini watoto wadogo pia huwa hawana maungio ama visahani katika magoti, kneecaps. Visahani hivyo hutokea akiwa na miaka 2 hadi 6. Watafiti wanatuambia pia mifupa yako ni imara zaidi ya chuma. Hii ni kutokana na kuhimili mazingira tofauti kuliko chuma chenye upana sawa na mfupa husika. Lakini tambua ya kuwa mguu wako unahifadhi robo ya mifupa ya mwili wako wote, yani una mifupa 52, 26 kila mmoja, ikiwa ni sawa na robo ya mifupa yote mwilini, na mfupa mdogo kuliko yote upo sikioni, na mtu hupoteza 1/3 ya mifupa yake kadri anavyoendelea kuzeeka. Tafiti zinatuambia hakuna misuli iliyopo kwenye vidole, na nusu ya nguvu zako za mikono zipo kwenye vidole vyako vya mwisho. Vidole hivi hutoa msaada kwa vidole kama gumba na vinginevyo. Ukipoteza kidole hiki, ujue umepoteza nusu ya nguvu zako za mkono. Ulimi ndio msuli pekee usiokuwa na mifupa miwili. Binadamu tunaambiwa tuna wingi wa nywele kwa inchi za mraba sawa kabisa na sokwe, chimpanzee. Kutokana na chapisho lililochapishwa na International Journal of Trichology, tuna nywele sawa sawa kama sokwe, lakini nywele pia zinatajwa kuweza kugundua ladha, mfumo wa hewa pamoja na mapafu. Lakini nywele pia zinatajwa kuweza kugundua ladha, mfumo wa hewa pamoja na mapafu huwa yanazunguka na nywele laini. Kwa nyakati nyingine, nywele hizi hutumika katika utambuzi wa ladha. Nywele pia hutambua mtu akilala, lakini nywele nzuri husaidia kwa hali ya hewa nzuri katika mwili. Mkao wa mwili hutajwa kuathiri kumbukumbu yako. Tunaambiwa ukikaa huku umeangalia chini ni rahisi kukumbuka mambo mabaya, wakati ukikaa kwa kuangalia juu ni rahisi kukumbuka mambo mazuri. Tunaambiwa chafya huweza kusafiri mpaka futi 20. Kila binadamu huwa na aina yake alama za ulimi kama ilivyo kwa alama za vidole. Binadamu ndio kundi la wanyama pekee ambalo hulia kwa kutoa machozi, na binadamu hao hutajwa kuwa na zaidi ya utambuzi au sense 5 ambazo ni kuona, kunusa, kugusa, kuonja na kusikia. Lakini pia binadamu wanatajwa kuwa na ufahamu wa nafasi, proprioception, ufahamu wa maumivu, nociception, na ufahamu wa uwiano, equilibrioception, ufahamu wa muda, temporal perception, na ufahamu wa joto katika mwili, thermoception. Ya mwisho, chukua hii. Hakuna binadamu anayeweza kujitekenya mwenyewe, kwani hata ukifanya hivyo havichekeshi kama ukitekenywa na mwingine. Kwa heri kwa sasa.